Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, kuelekea siku ya usonji duniani hapo kesho, tunakwenda nchini Kenya kuangazia shule moja inayotekeleza kwa vitendo elimu jumuishi kwa watoto wenye usonji.
Pea hawa watoto ujuzi wa kuweza kupika, kuweza kupiga picha, kuweza kufanya kutengeneza vitu na mikono yao.
Na je, wafahamu maana ya methali mnyamaa kadumbu? Basi ungana nami hadi mwisho kwenye kipengele cha jifunze lugha ya Kiswahili, na mchambuzi wetu leo ni kutoka Zanzibar nchini Tanzania. Karibu. Naam, ni Ijumaa tarehe mosi mwezi Aprili mwaka 2022, ikiwa tunaanza robo ya pili ya mwaka. Nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa, na kama ilivyo ada, kila Ijumaa tunakuwa na mada kwa kina, ambapo leo tunasafiri hadi nchini Kenya barani Afrika kutembelea shule inayofundisha watoto wenye usonji. Lakini kwanza basi ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Zaidi ya wakimbizi 10,000 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wamekimbilia nchini Uganda kukimbia machafuko yanayoendelea nchini mwao. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa kushirikiana na serikali ya Uganda na wadau wengine wa misaada ya kibinadamu wanawapokea wakimbizi hao walioanza kuingia kwa kasi nchini Uganda tarehe 28 Machi mwaka huu kupitia mpaka wa Bunagana. Mwakilishi wa UNHCR nchini Uganda Joel Boutroue akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini Geneva, Uswisi hii leo amesema watu hao waliowasili wameeleza kuwa milio ya risasi ilikuwa ikisikika wakiwa mpakani kuashiria kwamba mapigano yanaendelea. Watu 6 walifika wakiwa na majeraha ya risasi na kupelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu.
Ilikuwa asubuhi saa 1, masasi tu ingali napiga. Ilikuwa kukimbia kukimbia, niko kilema, balinikata mugulu, hakuna ngizi ya kukimbia, nguvu hakuna.
Mahitaji ya kibinadamu yanaendelea kuongezeka kila uchao nchini Ukraine, mwezi mmoja tangu kuzuka kwa machafuko, limeonya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP, ambalo linaendelea kugawa msaada wa kuokoa maisha ya chakula, ikiwemo ambacho tayari kimekishapikwa, mikate na vocha za fedha taslimu kwa watu milioni 1 walioathirika na mzozo huo ndani ya Ukraine. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa WFP Tomson Phiri amesema lengo la WFP ni kusaidia watu zaidi ya milioni 3 ndani ya Ukraine kwa chakula na fedha taslimu pamoja na wakimbizi na waomba hifadhi 300,000 waliokimbilia nchi jirani. Shirika hilo limeandaa karibu tani 40,000 za chakula ukiwemo unga wa ngano kwa ajili ya mgao wa chakula kwa siku zijazo ndani ya Ukraine na katika nchi jirani. Na tukisalia na vita vya Ukraine, mamilioni ya watu waliofungasha virago na kukimbia wanapitia changamoto nyingi hadi kufika mahali pa usalama. Lakini wengi kama Natalia Vladimirova almaarufu kama Natasha aliyekimbia nchini Ukraine Februari 24 vita vilipoanza, hofu yao ni wapendwa wao waliobaki Ukraine, kwani vita bado inaendelea. Kwa sasa akiwa amepata hifadhi Lisbon, Ureno, pamoja na mwanaye na mama mkwe wake, Natasha anasema
My husband said that you live here, but I said, how it's possible, I love you.
alilazimika kumwacha mumewe na kutojua hatima yake kuna mnyima usingizi. Anasema
Now my biggest fear is that
hivi sasa hofu yangu kubwa ni kwamba siwezi kumwona mume wangu.
I can meet my
Kwa msaada wa serikali ya Ureno, Natasha na wakimbizi wengine 25,000 waliowasili Ureno kutoka Ukraine wapo kwenye mchakato wa kupatiwa hifadhi ya ukimbizi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea muktasari au habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo tunakwenda visiwani Zanzibar nchini Tanzania kufafanuliwa methali mnyamaa kadumbu. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali pamoja na makala, bila kusahau video. Mimi ni Assumpta Massoi na tunasonga mbele na mada yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha leo tunakuletea habari au mada kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali tunakwenda nchini Kenya, hususan katika eneo la Roysambu jijini Nairobi, kwenye shule inayofundisha watoto wenye usonji iitwayo Kenya Community Center for Learning KCCL. Hii ni kwa kuzingatia kuwa kesho Jumamosi tarehe 2 mwezi Aprili ni siku ya kuelimisha jamii kuhusu usonji. Umoja wa Mataifa unataka ujumuisho wa watoto wenye usonji ikiwa ni mmoja ya vipengele vya lengo namba 4 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs. Je, nini kinafanyika huko? Mwandishi wetu nchini Kenya Telma Mwadzaya amefunga safari na kuandaa mada hii kwa kina. Kwako Telma.
Hii ni shule ya kipekee kwani wanafunzi hapa wana changamoto za kusoma kama vile usonji. Wanafunzi wana nafasi kubwa ya kucheza na kunyoosha viungo kila wanapohitaji. Eneo la mapokezi lina ishara za mwongozo wa maisha wanaofuata. Picha hizi zimepigwa na wanafunzi ambao wanasomea upigaji picha. Ujuzi huo ni moja ya mambo wanayofundishwa kuweza kupambana na maisha. Morris Baraza ni mzazi na mwanawe aliye na umri wa miaka 13 anasomea KCCL na anaelezea changamoto anazozipitia.
Kikuu kilikuwa ni ile hali yake kushindwa kujieleza. Alichelewa sana, hata sasa hajajua kujieleza, lakini tuliona kwamba amechelewa kujieleza na katika ile hali ya kucheza na watoto wengine hakuwa anaweza kucheza nao kawaida. Alikuwa anaruka ruka wengine wakicheza anafurahia, lakini hachezi mwenyewe.
Wanafunzi hupata fursa ya kutangamana na kupiga soga kila wanapokuwa uwanjani. Baadhi ya wanavyojifunza ni ujuzi wa kupika, kupiga picha, kwenda madukani, kununua vitu, kimsingi kuwa binadamu kama mwingine yeyote. Walimu wao hutumia mbinu anuwai darasani.
Natumia vyombo tofauti wakati ambapo nafunza ndo viweze kusaidia katika tactile kwa wale wanaelewa kwa kushika. Na kwa muda mrefu ama wakati mwingi ni wakati wa somo la Kiswahili, somo la Kiswahili, somo la Kiingereza na somo la hisabati. Pale ambapo natumia vyombo ambavyo vinaitwa sandpaper sounds ama sandpaper numbers ambavyo husaidia watoto kusoma wakitumia tactile methodology.
Ili mwanafunzi aweze kujua herufi na kuzikumbuka, mwalimu anatumia viashiria hivi ambavyo akivitomasa anakumbuka umbo lake. Viashiria hivi vinatumiwa kuunda maneno ili mwanafunzi apate ufahamu na pia kuyaona kwa kuvipangapanga. Mfumo huu unaoana na kauli mbiu ya siku ya usonji duniani ambayo huadhimishwa tarehe 2 Aprili kila mwaka. Siku hii inadhamiria kuelimisha jamii kuwa mwanafunzi aliye na usonji ana changamoto za kusoma na kuelewa moja kwa moja na anahitaji kushirikishwa na kusogezwa karibu zaidi. Teknolojia nayo ina nafasi muhimu katika elimu ya watoto walio na usonji.
Kama mwalimu unaweza tumia aina ya video ama unarahisisha masomo kwa kutumia video, picha na vitu mbalimbali ama vitu za practical ili waweze kuelewa zaidi unachokifunza. Tunasoma kwa nusu saa na katika muda huu kuna shughuli mingi ambazo unafanya darasani.
Shule hii ya KCCL ni shule ya kijamii ambayo inaendeshwa na wazazi. Wazazi ndio wanaochangia mahitaji ya wanafunzi hawa ambao wana changamoto za kusoma. Nilipowatembelea walikuwa kwenye sherehe ya kufunga shule baada ya muhula kufikia kikomo. Baadhi walicheza densi kuwatumbuiza wenza wao kwani wanapenda muziki. Usonji huwatatiza wahusika kwenye masuala ya uhusiano katika jamii, kujieleza na hata kupata marafiki maishani. Kutokana na hilo, masomo ya kila siku ya kuandika huwakanganya.
Pea hawa watoto ujuzi wa kuweza kupika, kuweza kupiga picha, kuweza kufanya kutengeneza vitu na mikono yao, kushona, pia kuna ujuzi wa Wa muziki. So hiyo ndio sana sana tunazingatia, na kila mwanafunzi anapoingia hapa, hata kama ako kwa ule mtawala wa academics, lazima pia wafundishwe.
Haya ndiyo matunda ya ujuzi huo wanaofunzwa. Wazazi nao walikuwa kwa kutangamana na watoto wao ikiwa ni siku ya mwisho ya muhula wa shule. Tangu mwaka 2007 Umoja wa Mataifa huitenga Aprili tarehe 2 kuwa siku ya usonji kimataifa. Wahusika wana matarajio yapi?
Ningependa waendelee kutupa funds ama pesa ambazo zinasaidia kutengeneza therapy center, 'cause therapy ni mojawapo ambavyo ama ambapo ni mojawapo wa vitu ambavyo huhitajika sana ukifanya kazi na mtoto ama mwanafunzi ambaye ana usonji.
Pia Umoja wa Taifa unaweza pia ungana na serikali, wataweza kutumia resources zile zimetengwa kwa wale watu wako na ulemavu kusaidia hao watoto na tena wazazi wao ambao tunaita caregivers, ambao wanabeba mzigo mzito sana wa kulea hawa watoto.
Shukran sana Telma Mwadzaya, na zaidi ya yote wazazi na walimu katika kituo hicho cha KCCL jijini Nairobi. Bila shaka wadau wataendelea kuwashika mkono. Umewadia wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili, nami na kupeleka Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA kwake Katibu Mtendaji Dr. Mwanahija Ali Juma akifafanua maana ya methali mnyamaa kadumbu.
Mnyamaa kadumbu. Mnyamaa manake aliyenyamaza na kadumbu manake amekubali. Hii ni lahaja ya Kimakunduchi. Kwa hiyo aliyenyamaza amekubali. Mtu yoyote ambaye pengine ameulizwa jambo au ameombwa jambo akinyamaza kimya, kwa hiyo huyo amekubali.
Ama hakika mnyamaa kadumbu. Shukran sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo. Nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane wiki ijayo papa hapa. Lakini kwa sasa waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Assumpta Massoi nikikuaga kutoka Umoja wa Mataifa, huku nikikutakia mwisho mwema wa wiki usio na mauja.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.